Kama ambavyo imefahamika leo kwamba ikiwa leo tarehe 8 mwezi wa 9 2024, ni kama inavyokumbukwa kwamba wakati tulikuwa tukiomba ridhaa katika jimbo letu la Micheweni, mimi kama mwakilishi pamoja na wenzangu tulipita kwa wananchi mbalimbali katika kutekeleza kupokea ahadi au kuweka ahadi kwa wananchi wetu baada ya uchaguzi kwenda kutekeleza. Na ninachoshukuru ni kwamba katika jimbo letu la Micheweni ziko ahadi mbalimbali ambazo tumezifanya au tumezitekeleza, lakini bado tukiwa tunaendelea. Leo kwa mara nyingine tena tumekamilisha ahadi zile kubwa ambazo tuliziweka katika jimbo letu la Micheweni. Mimi kama mwakilishi leo nina furaha kubwa kwamba ahadi ya kina mama tumemalizia kwa shehia ya Majenzi, ya kwamba ahadi tuliyoiweka sasa tumekwenda kuitimiza, kuitekeleza. Kwa hiyo leo tumepata bahati kwamba tumeweza kugawanya mivao ya kanga kwa shehia ya Majenzi mivao 300, lakini na kwa shehia nyingine ama kwa maeneo mengine viongozi wengine tumeweza kugawanya kanga isiyopungua 150. Kwa ujumla katika ahadi hii ni kwamba jumla ya mivao ya kanga 450 imeanza kugaiwa katika jimbo letu la Micheweni kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kubwa zaidi ninachoendelea kuwahakikishia wananchi wa jimbo la Micheweni ni kwamba tutaendelea kushirikiana kwa hatua zote na zile ahadi ambazo tumeziweka, lakini na mazingatio na hekima nyingine kwa shehia nyingine au kwa matawi mengine, kwa shehia nyingine katika jimbo letu la Micheweni tutakwenda kuitekeleza. Najua tutakuwa tuna kazi katika shehia ya Majenzi kwa wanawake, kwa shehia ya Shumba mjini kwa wanawake, tutakuwa na mahitajio katika shehia ya Maziwa Ng'ombe pamoja na shehia ya Kimbuyuni na Micheweni na Chamboni. Kwa hiyo haya ni utekelezaji wa ahadi ambayo tumeiweka, tumekamilisha kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sasa imebakia ni mazingatio mengine na hekima nyingine ambazo tutaendelea kuzitumia kuangalia na maeneo mengine. Katika ahadi ambazo zimekamilika na zile zinazoendelea ni kuendelea kuhakikishia wananchi wa jimbo la Micheweni ahadi za mwakilishi ambazo aliziahidi. Naamini kwamba itakapofika 25 nitakuwa sina ahadi yoyote ambayo nitakuwa nadaiwa na wananchi wa jimbo la Micheweni kwa yale ya ujumla. Lakini vile vile kwa zile ahadi ambazo tumeziweka kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Micheweni, naendelea kuhakikishia wananchi wa jimbo la Micheweni ahadi zote tunaenda kuzitekeleza. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waombe wananchi wenzangu tuendelee kudumisha amani na utulivu uliokuwepo na ulioasisiwa na viongozi wetu, na kuendelea kufanya hilo. Maana yake tutakapokuwa wamoja na tutakapokuwa tukipendana katika utekelezaji katika wananchi wa jimbo la Micheweni, imani yangu ni kwamba tutaendelea kuimarisha amani na utulivu iliyoasisiwa na viongozi wetu. Kwa kubwa zaidi mimi naomba sana, kwa kuwa haya yote tunawafanya ni chini ya uongozi wa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwenyekiti, lakini na Rais wa Zanzibar kama makamu mwenyekiti, lakini pia ni viongozi wetu wa nchi. Maono yao ndio haya ambayo tunaungana nayo. Kwa hiyo niombe sana wananchi wa jimbo la Micheweni tuendelee kuwa na imani zaidi na viongozi wetu kama vile ambavyo tumeonyesha. Na haya ushuhuda wa kwamba tumeonyesha imani zaidi na mapenzi zaidi kwa viongozi hawa ni pale 25 itakapofika, ule Oktoba, mwezi wa Oktoba utakapokuja kufika, ni kwenda kuongeza ufanisi wa kuwaamini tena viongozi hawa, kuwarejesha madarakani, waendelee kutuletea maendeleo. Ninachoamini jimbo la Micheweni tuko viongozi imara, na uimara wetu ndio huo ambao tunaweza kushuhudia ni kwa kutekeleza yale yote ambayo tumewaahidi wananchi wenzetu wa jimbo la Micheweni kwa niaba yetu au kwa niaba yao. Kwa hiyo mimi niseme ushirikiano na tunaendelea kuwashukuru sana.